Mdogo wangu, huyo mtu unayemwongelea mbona ameshafariki?
Eh? Ni taarifa ngumu kweli.
Wenyewe wewe.
Eh? Wewe mbona umenipa taarifa mbaya sana? We muongo. Mbona mimi nimetoka kuongea naye jana na busu nimempiga kafa saa ngapi?
Sikiliza mdogo wangu nikwambie. Kuna vitu vingine huwezi kabisa kuviona kwa macho ya kawaida. Yaani kuna muda unatakiwa ufike na ukubali. Huyo uliyokutana naye ni mzimu wa Chanuo, wala hakuwa Chanuo. Nisikilize Nyau. Mbona kila siku naongea na wewe jambo moja tu? Hebu njoo mdogo wangu, uje uchukue hii kazi ni ya kwako wewe. Kwa nini unakuwa hivyo? Shida iko wapi?
Wewe umeshanichanganya. Haya mambo tutakuja kuongea siku nyingi. Umeshanichanganya jamani. Amekufa saa ngapi?
Kisofa, tabia gani hii umeianzisha? Eh? Tangia lini wewe ukaanza kulewa hivi? Na nani kakufundisha kunywa pombe?
Masele.
Masele ndo nani?
Yaani kitu changu wewe umuelewi huyu nani huyu?
Eh?
Yaani wewe umjui huyo? Mtu mbaya sana huyo.
Sasa nikuambie, ukiendelea hivi hivi mimi na wewe basi. Maana siwezi kuishi na mtu ambaye hajielewi. Mambo yetu hayaendi kwa sababu ya hao marafiki zako wajinga wajinga hao. Unaelewa? Siwezi kuvumilia ujinga mimi.
Kipenzi. Kipenzi samahani. Naomba unisikilize kwa umakini. Kwanza kabla ya kuongea vipi, wale wazee wa kuchomeka laini hawajapita? Niko salama. Eh?
Kwani ulilazimishwa kwenda huko? Eh? Ilikuwa ni lazima? Ah, kumbe sio lazima. Kwanza usiniulize hayo maswali sawa eh? Kama wamepita hawajapita ni yani ni hiari yako hiyo na wao wenyewe.
Mama, tamaa tu za roho. Sasa
Nyangemba dadangu, mimi najiona kama mtu mwenye mikosi, maana naweza nikakaa nje ya mahusiano ni muda mrefu sana. Yakitokea tu mahusiano basi anakuja saba, mara anakuja mawili, mara moja, nashindwa nichague wapi. Hivi juzi kati hapa nilibahatika kupata mchumba, inamaanisha tulifanya prosesi zote na kusema atafika nyumbani. Siku ambayo tu nimekutana naye ndio siku ilitokea msiba. Na kingine sijamalizana na huyu kuwekana sawa, ili chizi langu limefika. Yaani hapa nilipo nashindwa kuelewa kabisa nifanye nini.
Mdogo wangu Kungwi, unajipa hofu ya nini eh? Riziki imekuja eh? Huyo baba yake Zungu ulikuwa naye zamani eh? Na mlishatibuana huko mkaachana. Imekuja tena riziki nyingine yetu, muhofie huyu nani, huyu mlevi wako. Hebu lifikiria mara mbili mbili, mdogo wangu eh? Hii ni neema imekuja. Yaani ulivyomfungulia mwanao Ruby, Mungu akakuletea na wewe riziki, mdogo wangu. Bado tena unamwazia baba yake Zungu.
Dada bwana. Alafu kingine, ile siku ambayo ya msiba alitaka kuja pale naye msibani ajumuike na wenzie, ila nikaamua nisimtambulishe rasmi kwa sababu hajawa rasmi katika familia yetu. Sasa ulivyoniondoa wasiwasi hiyo, muda wote atafika kwenye familia na kujitambulisha, lakini mimi naogopa.
Mlete tu.
Kipenzi changu nakuahidi kitu kimoja. Ndoa kwanza iko pale pale. Sio nikaa nimelewa hapa nimesahau. Ndoa yetu iko pale pale. Tutaoana kwa mashamsham, tutaoana kwa furaha, kwa maua kivigelegele. Na kuahidi mimi hutoniona tena, na hapa mimi Kisofa, mimi Kijicho, mimi na hapa kwamba hutoniona tena katika masuala ya kuliwaliwa na mimi basi na Masele sitaki tena, nitapigana naye nikimuona. Kwa hiyo na kuahidi sasa hivi sitofanya tena haya masuala. Ah, pombe mbaya nachukia.
Nisizae mtoto kama wa aina yangu.
Kumbe unajua pombe mbaya eh? Kwa hali hiyo ndoa itapatikanaje?
Ipo.
Unalewa, huelewi hata, yaani sijui unaishije.
Naomba basi nisamehe kipenzi changu. Ndoa ipo, nakupenda na utoniona tena. Na ukiniona nimeshika kinibu, nimeshika kinani kisungula, nikamate nipeleke polisi ama niache. Pia kae peke yangu.
Basi nikikuona tena umelewa, mimi na wewe tunafuta kila kitu. Yaani kila kitu. Sawa?
Hapo nyo anasema DJ wali nani? Chapago mara Zuchu ani penzi liko pale pale.
Usipige teke hiyo riziki mdogo wangu. Hebu niambie. Toa dukuduku lako, dadako umekutana naye leo.
Dadangu. Asa, nashukuru kwa sababu wewe nahisi sasa hivi umebaki kuwa kama ni mama yangu, ni dada yangu, na ukweli uliopo umefanana na mama mpaka ile tabia yake ya kusema sema akianza kukusema. Hizo ndio tabia zako. Na kingine dada yangu, mimi ile swala la msiba bado linaniumiza. Linaniumiza vipi? Chano hajaumwa, alafu msiba wake umeingia tu ghafla. Na kingine, kwani kaka Chendo ulimzalisha pale kwenye msiba?
Kumbwe mdogo wangu, naomba tuachane na hizo habari. Na mimi sitaki kabisa kuzizungumzia hapo.
Sawa. Maina mama. Basi sawa, niachie mimi. Yaani sasa hivi hapa natoka naenda kuonana na wewe baba yako. Basi sawa, wewe mshukuru Mungu, baba hakosei. Endelea kuniamini. Hizi familia nyingine hizi.
Mganga kanipatia hii dawa ili nikajitibu, na dawa nishatumia nyingi sana, lakini mamangu anahusika vipi na hili swala? Hapo kuna kitu. E Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie, kwa maana nadhalilika mimi, nadhalilika mpaka kwa mke wangu.
Hivi mbaba wewe, yale uliongea na kumjibu mwanao umeona yako sawa? Kaja kukwambia vitu vya muhimu, we ni babake, natakiwa ukae chini umshauri vitu vya maana. Leo unamjibu ujinga. Nilikuwa ndani, nilikuwa nasikia kila kitu na mwenyewe kaja kunithibitishia. Hivyo baba, design gani?
Sikiliza bwana wewe, sikiliza. Tambua kitu kimoja. Hata rais huwa yeye huwa ashauriwi. Bali rais huwa anakuwa na washauri, sawa? Hawana wala rais aombe ushauri. Mimi ni kama baba wa nyumba, sawa? Tuachane na haya mambo yote. Wewe mimi ninapokuwa nimeamua mimi hicho jambo na umelisikia na wewe unasema kwamba ulikuwa dirishani, hivi ni kitu gani ambacho kinafanya wewe upinge? Kwanza amepata mume tena jini. Wewe ni kama bahati iliyoje hiyo? Mtoto kapata jini. Jini lake ombi ombi kusema tu ta 500,000 tokea natokea hapa pamba. Sio maongo yakachukue mambo ya mistaki. Siwezi nikamwozesha mwanangu kwa watu ambao hawana uhakika wa hela, leo anayo kesho hana. Mimi ndo nimeamua hivyo. Tena nisikiliza kabisa. Ujue Mungu ni baba. Kama Mungu ni baba, ujue Mungu ni mwanamume. Kwa sababu hata katika kuumba binadamu Mungu alianza kuumba mwanamume na mwanamke hakuwepo katika fikirio la Mungu. Angalia vitabu vyote vya dini, mwanamke hayupo hata kwenye mahali ya kuhesabiwa. Tumeanza kuwafikiria tu kwa sasa hivi dunia ilivyo. Sitaki kunipanda juu. Maamuzi nikiamua naamua. Sawa?
Yaani wewe ni utu mzima na mvi zinakaribia kuota, lakini akili huna. Kwanza aliyokuambia Mungu ni mwanaume nani? Kuna mtu anamjua Mungu ni nani? Acha kukufuru.
Ruby, kuna kitu unanificha. Ruby, kuna kitu unanificha.
Nakuficha nini mimi?
Una mimba.
Pombe zisikupotoshe wewe mwanaume.
Unajua tuna usimtanie Mungu, unajua kuna sauti ambayo ishasikika ya kike, Mungu mama. Ushasikia kabisa mitume hawajawahi kusikia sauti ya kike wewe. We. Ndio maana kuna mmoja anakuwa chini, kuna mmoja anakuwa juu. Tuelewane. Nimeamua hivyo ataolewa na jini. Wewe unaniambia oh hiyo sitaki.
Hivi unachokiongea nakisikia Masele? Kumbe wewe ni zipe zipe. Yaani mimi nimekulelea mwanao toka akiwa mdogo mpaka sasa hivi amekuwa, unaniambia sio mwanao. Sio, sikiliza nikwambie mwanaume. Naona unaanza kunitibua ili mashetani yangu yapande.
Sikiza hapo hapo naona tunazunguka. Kumbe una mashetani. Sasa huyo shetani kwa nini usimwambie akaongea na jini akawa mshenga? Unapoteza muda wewe. Kumbe sasa usemi. Muda wote tunazunguka mimi na jini huko. Nataka leo amuoe mwanangu. Wewe una mashetani. Fanya mpango, je, acha masiara.
Acha ujinga. Naomba nisikilize vizuri hiki nitakachokiongea. Maina ni mwanao kweli, lakini hata mimi ni binti yangu. Nimepoteza nguvu nyingi kwa yule Maina. Nimepoteza vibarua vingapi? Leo unakuja kuniambia ushanta kama unaoniambia. Nisikilize nikwambie. Wewe si una urafiki na majini? Na umelizika mwanao leo na majini. Baba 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 mimi tena na kuachia mwanao na uwezeshe hayo majini yako. Ila angalizo pale kwa dada yangu kuna kituo cha polisi.
Wewe sikiliza. Hapo mimi huwezi kunitisha. Hela inakuja. Tusije tukaombana. Sawa eh? Mnaanzaga hivi hivi. Usije ukaniomba hela wewe. Alafu tambua mimi na wewe tunagombana kwa mdomo tu. Kuna vitu vigombani. Havina hata ugomvi wala viongei. Wewe ongea tu.
Kaongea na majini.
Ah, sikiliza sasa. Umenielewa? Jini ataoa tu. Jini kama vipi tokea tuongee tu mapema tujue tunafanya.
Samahani kijana.
Bila samahani.
Habari yako?
Salama.
Naomba kuuliza. Unisaidie kunielekeza anapokaa mzee Shetani.
Mzee Shetani? Wewe mzee Shetani unamfahamu?
Ndio.
Unapata ujasiri gani kumzungumzia mzee Shetani? Eh? Yaani kijiji hichi hakuna mtu ambaye hamuogopi mzee Shetani. Kila mtu anamuogopa, mwenyewe anamuogopa. Hivi uko serious kweli?
Kikubwa anahitaji maelekezo.
Sawa. Sasa nisikilize. Kwa mzee Shetani umeona njia hii? Moja kwa moja. Mbele kuna gogo kubwa. Utavuka ile gogo, alafu mkono wa kushoto. Kwa mbele kidogo ndio pale anapokaa mzee Shetani. Lakini naomba ndugu yangu pale wewe mwangalifu kwa sababu kuna nyoka wengi sana. Alafu kingine naomba usinitaje kama mimi ndio nimekuelekeza kwa mzee Shetani. Please nakuomba ndugu yangu.
Sawa, asante. Mbona unanitumbulia macho? Ukitoa msaada usisubiri malipo. Unaweza kwenda.
Enzi hizo kipindi nikajanki na kuwa mimi na rafiki zangu tulicheza mchezo wa kombolela, hainobisho hadi kwenye magofu tunaingia, ila usombe njifiche na chura nitamsumbua. Maisha I love you baby, hi baby to the sun, the sun to the yona, yona to the sea.
Na mchezo wa zamani niliucheza, mchezo wa zamani niliucheza yo. Baisho I love you baby, hi baby to the sun, the sun to the yona, I yona to the sea baisho. I love you baby, hi baby to the sun, the sun to the yona, I yona to the sea baisho. Baisho I love you baby, hi baby to the sun, the To the Yona, Iona to the sea by show.
Natamani nirudi kama zamani, nirudi kama zamani. Natamani nirudi zangu totoni, nirudi zangu totoni.
We kwanza nimeumisi mchezo wa kitoto baisho, nimeumisi mchezo wa makopo Kariakoo.